The way, CS, in any civilized society, if a headline like this was screaming out there, the health CS would have resigned. In China, you would be in jail today.
Why?
Because the buck stops with you. SHA is a mess.
This man!
That's what people are saying. SHA is a mess. Hey, before I leave, let you go. Where is the 11 points?
Where am I going?
Because I'm not convinced. And if I'm not convinced, Kenyans are not convinced. And you need to explain more of that.
No, no, no. I mean, You can decide not to be convinced.
Ayub.
No, no, no. Who told you?
What do you mean who told me? It's all over The place.
Listen. Listen. How do you know I'm not who works there? From 8 to 5.
And you refuse to resign.
Resign why? Why should I resign? You know there are reasons why one should resign.
Where is that money? Where is the 11 billion shillings?
No, no.
What happened?
No, no.
The screaming headlines in the Daily Nations.
Of course, you know, yes.
Where is that 11 billion shillings?
No, in fact, it's 11.6 billion as I was entering the studio. By the way, you are wrong. Nobody even has done marketing for Kenyans to register.
Jana Jeff Koinange aliuliza CS for Health Aden Duale, in any civilized society, if these headlines broke, you'd be out of office. Ungekuwa China today. If you're in China today, you'd be in jail. Duale akamwangalia, akamuuliza, why? Why? Then he proceeded and told Jeff Koinange that those are just screaming headlines, read the details. And I'm like, what do you mean? And if you followed Aden Duale, by the way, he every time he's always anything to do, every time anaulizanga anything to do with SHA scandal, anything to do with healthcare things, anasemanga tu it's media who's trying to portray the government in negative light. And I'm like, so wale watu wenye wali breaking hii scandal ya SHA in the first place, was it the media? It was not the media. It was not the media. It was actually citizens. Then media wakaipika baadaye. So why is always trying to portray the media in negative light when he's trying to be accountable? He's never accountable. Aden Duale refuses accountability.
Aden Duale, Muislamu hatari. Jana alikuwa JKL. With all the audacity bestowed on that man. Not even bestowed, he bought it. He confidently said that SHA was not advertised. Nani anakumbuka wakati students walikuwa wana enroll shule, walikuwa wanasema they have to enroll for SHA for them to be registered in a public school? On 16th of January, kwa page ya Ministry of Health, there was a poster promoting SHA. So yes, SHA was advertised widely hadi kwa ground. And for that reason, we mzee, release SHA data. Article 35 is not a joke to you. It's not a joke to Kenyan citizens who are being, wenye wanakatwa pesa ya SHA. You might look very calm right now. Ngojea siku zako, yatakuja kutokea puani na kwenye masikio. Don't worry.
I kept telling you guys, hii maneno ya SHA, it is a whole heist. Same thing tumeona ya Minnesota, hiyo ya madaycare. 11 billion looted from SHA. Pesa zenye watu wanakatwa every month za kusaidia health zote.
Wale wajinga wa kuimba two term 10 bila break to punish the Kikuyu, to punish Central. Hii 11 billion ilipotea hapa si ya Wakikuyu, si ya watu wa Central. Hiyo ni pesa ya Wakenya from all tribes, from all walks of life, including yourself. Na ndio maana nilisema let us not approach these coming elections na emotions, tukue sober. Hii 11 billion iliyopotea sio ya Wakikuyu. Eh? We mwenye unaimba two term, spirit ni ya punishment, spirit ni ya revenge, lazima tu revenge, lazima Wakikuyu tu wa revenge, lazima. My friend, hii pesa si iliyopotea 11 billion sio ya Wakikuyu, hii ni pesa ya Wakenya. Sometimes let us learn to put emotions aside and be sober. Hii government ikirudi, na lazima tuambiane, siko hapo kwa gazeti, si mimi nimesema, hii government ikirudi, Kama sasa hiyo bado wanataka kura na hali ni hii, wakirudi, eh? The kumi bila break gang wakirudi itakuwaje?
Kenyans, do you know what this means? Do you know what this means? It doesn't matter kama una support Ruto, kama ni wa one term ama ni two term. Do you know what this means? 11 billion pesa ya SHA na ni yenye inajulikana, just looted like that. Yaani kuna mtu hospitali saa hizi anawekwa maji, anaambiwa kuna dawa hakuna, imekuwa looted. Na mkidhani hiyo ni maajabu, enda mambo na mashule, my friend. Ask any teacher, hata mwenye ni wa two term, mwenye anaishi Sugoi, ask them about the situation of education in Kenya. We are all going down. Grade 10, over 50% of the students have not joined and they are not going to join. No wonder I even believe a guy like Morara anaposema that there is a house in Kericho iko na vault, iko na shimo huko chini, ati imejazwa pesa, my friend. Hii serikali watu wanakula mpaka people who used to be mere MPs, mere mtu ni mere MPs wanakuwa untouchables because of money. The two you are seeing here wanaitwa untouchables, my friend. Ask people around them. Ile pesa hawa the two they have, my friend, ni kama mchele. Yeah? But the country is being looted right, left and center. And the best thing our president is doing nowadays, nini, huko State House imekuwa kama Uhuru Park. Yaani watu wanaletwa na marori daily, sijui mnawekwa kwa sacco, mnawekwa kwa sacco, ati nyinyi ni watu wa semeni two term, semeni two term, kila mtu 10,000, 10,000. I'm telling you Kenyans, I'm telling you Kenyans, I'm telling you Kenyans, and I'm telling you smiling because that is a fact and I don't give a damn. If the 1.5 years Wakenya hamtakuwa mmefunguka akili, mfukuze huu jamaa, ni kwa sababu watu ambao mlichagua Ruto, my friend, yaani kama mlienda mkakusanya panya zote mkaziweka kwa store ya serikali. Hii serikali hakuna kitu cha baki. There is nothing that will remain in the government. Nothing, not even a coin. I'm telling you. Na sisi tunaongea hivyo tukijua what we are saying is the truth, because we live in this country with the teachers, with the security sectors, we watu wa biashara, everybody, we live in this country. So what we are saying is the truth and you know it in your heart, my friend. Kwa sababu si watoto wanaendaga kuchaguana. I beseech you Kenyans. I beseech you Kenyans. 1.5 years Mungu akuwa amewaguza, amewafungua macho mpaka nyinyi mnajisemesha hapo tuta. You go and do the right thing for this country. My friend. Si hata sisi, si ati hatuwezi lipwa, my friend. Kwa Ruto, anyone who is saying tuta mpaka chokora anaambiwa endea pesa, kilo ngapi za pesa unataka? Pesa. Hey, my friend, what are you talking about? Yani taifa inaisha. It is not even corruption. Nasikia watu wengine wakisema ni corruption. This is not corruption. This is plundering a nation. This is finishing a nation. Yani imefika mahali ndio Ruto ajenge kabarabara kadogo hivi, he has to sell a parastatal. Do you know what that means? Ruto anauza all your assets. The assets Kenyans have accumulated since 1963. He's selling all of them. Anaziweka kwa kitu sijui inaitwa infrastructure bond or something. Ati ndio sasa mwezi wa saba nane aanze kutengeneza tu barabara, anauza hii, anatengeneza kakitu ka ujinga hapo. My friend, Kenyans, Kenyans, tuko nanyi hapa. Hata mkimchagua tutakuwa nanyi hapa. But imagine a person doing that na bado anataka asimame juu ya gari aombe kura tena. I'm telling you, if he comes back, it's okay.
Hii video ni ya watu wa two term, two term. Watu wa two term, mkae hizi viti za hapa mbele, msikize. Nyinyi watu wa one term, mungoje huko nyuma, mtatumia watu wa two term hii video. I want you to take your phone and Google, and you will find out. Just Google Kenya receives 180 million euros from the World Bank. That is 30 billion shillings in 2025, around November, December. And it was specifically to help Kenya transition her children. Oh, you need to read this. To help Kenya transition her children to grade 10. Hii yenye ilikuwa inawasumbua. Kenya had received 30 billion. By the way, if you take 30 billion, yani 30 na 09, and divide by 22,000, why is it 22,000? Because capitation ya high school, when we had a government that was using common sense, capitation yenye ilikuwa inapatiwa high school ilikuwa 22,000 per child. So if you take 30 billion And divide by 22,000 per child, utapata kwanza hii pesa tulipewa na World Bank. Watu wa tutam bado mko hapo? Hii pesa tulipewa na World Bank December ilikuwa inafaa kupeleka watoto 1.3 million to grade 10. Just do your maths. Google if you think I'm lying. You'll see we got 180 million euro. Na tukapromisiwa another 38 billion zinakuja. Watu wa tutam bado mko hapo? Aya, wacheni niwaambie. Januari 2029 tunaanza kulipa hii deni. Tunaanza kulipa hii 30 billion. 800,000 kids hawakuwa wameenda shule. And when the head of state spoke in Meru, he never mentioned about this 30 billion. Alisema, and I want to quote him verbatim, watoto warudi shule kama hawako na uniform ama hawana uniform. Ile siku wazazi watapata pesa, watalipa. He never spoke about the 30 billion that we got specifically for the children who are going to grade 10 na tulipewa na World Bank. That's why huko kwetu Dagoretti South niliona watu wanasema ati tuna form group, tunachanga tupeleke watoto shule. I was like, no, pesa ya watoto iko, ilipeanwa 2025 November, December, na ni World Bank ilipeana, na ilipeana specifically ya kupeleka watoto grade 10. So hii 30 billion ukidivide by ile capitation inafaa kupewa mtoto ya 22,000 shillings, you would find that it would take 1.3 million children to school for a year. But ile kitu muhimu ni two term, si ndio? Watu wa two term, si tumesema nyinyi ndio mnakaa hapa kiti ya mbele. Watu wa one term, hii video si yenyu, lakini mnaweza tumia watu wa two term. Just know that Kenya received in excess of 30 billion Kenya shillings, and that money was supposed to, in fact, there is a provision that we were supposed to have one classroom in every school. Sasa enda ulize mbunge wako, huyo mbunge mwenye ana support two term anazunguka huko, muulize hiyo one specific classroom ya World Bank iko wapi? Iko wapi? Read the terms, they are there for you to Google. Usikue lazy, usiseme Fanya Mambo anakudanganya. I never say anything I don't research. Watu wa tutam, sinawatakia siku njema. Mtu wa mwisho huko afunge mlango. Akuje atukute huku sisi watu wa one term. We are not mad. Sisi watu wa one term. We just tell you the truth. Until next time, nawapenda bure. Fanya Mambo Kinuthia.
Hata sijui nianzie wapi. So hii kitu mmekuwa mkiimbaimba SHA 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 SHA. Gachagua alisema hii pesa inaibwa, haifanyi kazi, hizi vitu hazifanyi kazi. Now saizi 11 billion shillings pesa taslim imekuwa looted, yani imeibwa, haionekani. Wachana na hiyo. Now kuna hii transition ya students from grade 9 to grade 10. World Bank ilipatiana 30 billion to assist ama kusaidia parents, isaidie kulipia wanafunzi school fees wenye wana transition from grade 9 to grade 10. World Bank ilipatiana 30 billion. Hiyo pesa haijafanya hiyo kazi. Ni mzazi, yani mimi na wewe parents, tutalipia watoto wetu school fees, but the 30 billion yenye World Bank ilipatiana, it is not going to do that job, na hata hiyo pesa haijulikani iko wapi ama inafanya nini. Alafu pesa ya ugonjwa ya hospitali ndio hizo hizo maneno za SHA, 11 billion imekuwa looted, imeibwa. Mulisikia kuna scandal ingine ya hii vitu za housing whatever inahusu hii housing market, hii kitu hii ujinga ya housing, Affordable housing, it's another again scheme ya kuiba do. Alafu unasikia mtu mahali anaimba two term. Yaani mimi saizi nikisikia mtu akiimba mahali two term, tumbo inajaa maji ndi. Eh? Tumbo yangu inajaa maji ndi, nasikia natetemeka, nasikia kisunzi, nasikia kutapika. Yaani nikisikia tu mtu akitamka mahali two term, hizo vitu zote zinapita kwa mwili yangu, naumwa na kichwa, tumbo inajaa maji, nasikia kisunzi, natetemeka mpaka najisikia kutapika. Those are just some of the few things that I've mentioned, but it goes deep. We need to save this country. Guys, chukueni kura. Na mkishachukua kura, mwende pia mashinani. Muongeleshe pia wazazi wenu, because most of the people who vote are our parents. Vijana siku hizi hawapigangi kura. Vijana wengi hawapigangi kura. Hata the last election, Gen Zs wengi hawakupiga kura. Millennials pia kuna wale wenye hawakupiga kura. I hope you vote. Go home, educate your parents, because hao ndio wanadanganywa, wananunuliwa blanketi, wananunuliwa sukari kilo 2, wananunuliwa sijui saizi wameanza kupewa mchele na maharagwe, kuhongwa, voter bribery ishaanza. Those are the people we need to talk to. Mimi na wewe ndio tunalipa mzazi wetu. Do you know that that black tax yenye tunapatianga wazazi wetu, they don't know the struggle we go through ndio tuwapatie hiyo pesa. Mzazi wako anangoja tu end month umtumie hiyo thao 5 ama hiyo thao 10 yenye unamtumianga. Yeye hajui ile struggle yenye unapitia kupata hiyo pesa, na yeye ndio anapiganga kura sana sana. You need to tell her, mom, dad, hii pesa yenye mnapata ama pesa yenye namtumia napitia shida sana, na uchumi imekuwa mbaya. Serikali, parastatals, nini, organization, institutions mingi zimeanguka, hata tuna struggle vibaya sana. Tafadhali ukipiga kura next time, piga vizuri na usipigie mtu fulani, because huko ndio kuna shida. Wachague pia members of parliament wenye wako na akili, wenye wanaangalia maslahi yao, because our parents ndio wanakuwa bribed pale na blanketi na sukari na mchele na tumaharagwe. We mtu hata kukupatia tumaharagwe utasema hapana, hii hainisaidii, because you know what your government is supposed to give you. You know the institutions that are supposed to be running ama to be in operation ndio life ikuwe poa. But your parent hajui hizo maneno. Anajua tu ule mwenye amempatia 200 ama 500 ama amemletea blanketi ama amemletea tumaharagwe. We need to speak to our parents because those are the people who are also failing us. Na hizi handouts zenye wanapewa na hii voter bribery yenye inafanyika. As we take our vote, as we register for voting, for voters registration card, pia tuelimishe wazazi wetu pale kijijini. This country is being looted vibaya sana, na hii ni large scale looting. Wewe unasikia watu wanaenda State House wanapewa hongo, mtu bora tu amesema two term anapewa 10,000 cash money, na hakuna tax hata inatolewa pale, cash money 10,000. Mnapanga laini, mnapewa, mnatengeneza tu vikundi, mnaenda mnapewa tu cash money. And then we shall say tuko na country. Mnasikia zile vitu zenye zilijengwa kwa hii country since 1963 zinauzwa. Kenya Pipeline, Safaricom ndio iko on the way, vitu mingi. I'm tired.
Mtuongezee burial fund kwa isha. Cause hii ya kulipa bills haifanyi. Yani mnaturudisha miaka za kufanya harambee. And by the time you changa pesa to clear the bill, bill ingine ndo hii ina pile ya mochari.
Honestly speaking, sijawahi ona serikali inachukia Wakenya kama the current regime. Since nianze kujielewa, since I started understanding what it means to be governed, sijawahi ona a government that hates its people as much as the current regime. Because what do you mean World Bank ilipeana loan ya 30 billion ndio government iweze kufacilitate transition ya wanafunzi from grade 9 to grade 10, lakini over 800,000 learners could not transition juu wazazi walishindwa kulipa? And the best the president could say was waende tu shule hata kama hawana uniforms, hawana school fees, hawana whatever, they just report to school and then wazazi wakipata pesa watalipa. Yet kuna mtu amekalia 30 billion mahali yenye inafaa inafanya hiyo kazi, and this is money that will be paid back by taxpayers' money. Ni loan ilichukuliwa Kufanya a specific thing, kutransition learners. Lakini wazazi bado wana struggle mpaka sasa kuna wazazi bado hawajapeleka watoto shule. If that is not hate, tell me what is. They don't want your children to learn. They don't want your children to be smart enough to ask questions. They want a dumb generation that they can control. They are messing with the future generation.
It's important we have this conversation because World Bank loaned the Kenyan government 30 billion Kenya shillings to ensure that grade 10 students transition to school seamlessly. This 30 billion was supposed to cater for one, capitation of each student, so like scholarship. Second, could build at least one classroom in every school in Kenya, or just, renovate an existing classroom to ensure that students are studying in a habitable classroom. Number three, it was supposed to cater for textbooks for grade 10. So mzazi alikuwa baki tu na maybe issue ya school uniform na kenye mtoto anastahili kukula. Tell me why we are having 800,000 grade 10 students unable to access school, yet money has been given as a loan that we are going to start paying. You parents are going to be paying from 2029. 30 billion yenyu imekuliwa tu.
Nipewe Brufen na ka milkshake kaninaulish. Because what do you mean the World Bank lent Kenya 30 billion to ensure smooth transitioning of grade 9 students to grade 10? Ndio aka kamtu kamwokovu, kamtu kaongo, kamtu kauaji kanasimama mbele ya watu anaambia, "Hao watoto tu waende shule." Lying bros. Guilt is not of your kind. Pesa iko wapi basi? By the way, parents, mlikuwa mjengewe madarasa. Wale wa marginalized areas walikuwa wapewe mpaka uniform. But for some reason, ayewen, hakuna pesa. Hadi capitation ya shule hakuna. Mlikula. Acha nikatafute milkshake. Ininaulish. This light is so bright.
So guys, I don't know if you knew about this, but apparently the Kenyan government ilikopa 30 billion for grade 10 transition. I've just known about this today and I am shocked. I am shook beyond. Yani tulikuwa tuna complain at 800 students hawajaingia shule. Na sasa hiyo gava imekopa 30 billion ya grade 10 transition. Hii 30 billion ilikuwa icover textbooks, school fees for poor students, ilikuwa ilipe full sponsorship ya poor students na ilikuwa ijenge classrooms. Hii 30 billion. Na but our president akienda Nyeri anawaambia kama mzazi hana school fees na mtoto hana uniform apelekwe tu shule. Siku wazazi watapata pesa. Hata hawaambia ati tuko na 30 billion tutalipia wanafunzi. Hapana, siku wazazi watapata pesa watalipa. Whereas you people have pocketed 30 billion. Nimetoka kwa Fanya Mambo Kinuthia na ametufanyia hesabu very simple. Yet tunamaliza hiyo hesabu unasikia mpaka ukisweat. Watu wa two term, hebu nipeni reason ya kusema two term. Okay, isipokuwa those immature ones wenye wanasema tutamrudisha ndio kina nani wateseke. Nyi kaeni huko nyuma na hiyo ujinga yenyu. Tunataka watu wako na facts. Watu wanajua numbers. One term.
Kama kuna mtu mwenye Jeff ashaileta clueless na pumbavu mwenye elewi kitu yoyote ni Duale. How do you say that NHIF ilikuwa ina collect 30 billions? Saa hii SHA ina collect 100 billion na watu wana complain, na NHIF watu hawakuwa wana complain 100 billion na watu wana complain asubuhi na jioni. 30 billion. Hakuna mtu mwenye alikuwa ana complain, kila kitu ilikuwa.